Yesu Kristo. Kila silaha inayofanyika juu yako inaungua, Biblia inasema haitafanikiwa. Raka pa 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 pa. Acha ziteketee, acha ziteketee, acha ziteketee. Mitego yao, mitego yao, walikutegea kwa siri, walikutegea kwa siri, acha mitego yao iungue. Raka pa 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 pa. Para para raka pa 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 pa. Zile silaha zilizotarget akili zako, zilizotarget ufahamu wako, zile silaha kwenye milango yako ya fahamu, wametarget milango yako ya fahamu, wamekamata ufahamu wako, wanasambaratisha, wanachia ufahamu wako, wanachia akili zako, wanachia hisia zako, wanachia hisia zako, wanachia ufahamu wako. Rakapapa, kuna moto wa ajabu unawaka, kuna moto wa ajabu kwenye ulimwengu wa roho. Rakapapapapa, mpaka kijijini kwako, mpaka kijijini kwako, mpaka nyumbani kwako, mpaka kwa hao unaowaombea, kwa wazazi wako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa kaka yako, kwa dada yako, kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, peleka moto kwa majirani zako, unawaombea watu wapate kuokolewa, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kuokolewa. Rakapapapapa, roho ya kudhibiti akili, roho ya kudhibiti akili, roho ya kudhibiti ufahamu inasambaratishwa, inateketezwa, inaangushwa. Falme zinaanguka, ngome zinaanguka, kuta za kipepo, kuta za kipepo. Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Shetani naye anasema amejenga kuta dhidi yako, ameweka walinzi wa kipepo. Angusha zile kuta za kipepo na walinzi wa kipepo kwenye ulimwengu wa roho. Angusha kuta za kipepo walizojenga juu yako. Rakapapapapapa. Angusha kila ukuta wa kipepo, kila kuta za kipepo zilizojengwa juu ya maisha yako, kila kuta, kila kuta. Shetani na mawakala wake wamekujengea kuta, wamesema hatavuka huo ukuta, hatavuka huo ukuta. Angusha hizo kuta, kama kuta za Yeriko, kama ukuta wa Yeriko ulivyoanguka. Upako uko mahali hapa kwa ajili ya kuangusha kuta za maadui zako walizokujengea. Angusha kuta zao na walinzi wa kipepo, walinzi wa kipepo wanaofuatilia maisha yako, wanaofuatilia hatua zako, wanaofuatilia hatua zako, wanafuatilia ndoa yako, wanafuatilia kazi yako, wanafuatilia huduma yako, wanafuatilia biashara yako. Hatua wale walinzi wa kipepo, yale majini yaliyotumwa chuma ulete, roho ya chuma ulete, wanaovuruga uchumi wako, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete. Achia pesa zake, achia pesa zake, achia pesa zake. Raka pa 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 pa. Wale walinzi wa kipepo wanaofuatilia uchumi wako, wanaofuatilia uchumi wako, sambaratisha, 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 piga, piga watu hao walinzi wa kipepo, piga walinzi wote wa kipepo. Iko mizimu imewekwa juu yako, iko mizimu imewekwa juu yako, ziko roho zinakufuatilia, zimeweka ulinzi. Kila unachokipata wanapeleka taarifa kwa shetani. Ziko roho, kila jambo linalokuja wanaliangalia mapema. Watchman wa kipepo, watchman wa kipepo, watchman wa kipepo, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunaangusha kuta zao, tunaangusha kuta zao, tunaangusha kuta zao, tunaangusha kuta zao kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yaka pa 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 pa, yaka saka poposika, kuta zao zimeanguka, walinzi wao wa kipepo wamesambaratishwa. Bwana anainua kuta juu ya maisha yako. Bwana anainua kuta. Mwambie Bwana ainue kuta juu ya nyumba yako, ainue kuta, aweke kuta, aweke walinzi, aweke kuta, weka kuta mpya, weka kuta mpya kwenye kila eneo la maisha yako. Baba, tunatangaza kuta zako kwenye kanisa, tunatangaza kuta zako kwenye ulinzi wetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye afya zetu, kwenye nafsi zetu. Tunaweka kuta za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tunainua kuta za Mungu na walinzi wa Mungu wawe juu ya hizo kuta katika jina la Yesu Kristo. Yaka poposika yaka horo yaka saka popo poposika.